Lakini pia nimepita leo hapo kukagua pale hospitalini. Naendelea kusisitiza masuala ya uwajibikaji. Masuala ya uwajibikaji, utekelezaji wa miradi, lakini pia na usimamizi wa utoaji wa huduma. Haya ni mambo ambayo yako kwenye misingi ambayo Mwalimu Nyerere alikuwa anaisimamia. Nimepita katika baadhi ya wilaya nikawaambia, Mheshimiwa Rais amejitahidi, amejenga, na kwa kweli wengine wanasemaga mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kuna baadhi ya wanyonge hata kunyongwa hawatakiwi, wapewe tu haki zao. Unakuta eneo Mheshimiwa Rais amejenga hospitali, amejenga kituo cha afya, na Mheshimiwa Naibu Waziri huko hapa, nimelisisitiza sana hili na tutachukua hatua. Amejenga hospitali, amejenga kituo cha afya, amepeleka fedha za dawa. Amepeleka fedha za dawa. Ukienda kwenye taarifa unaambiwa utoshelevu ni zaidi ya 95%. Lakini kila mgonjwa akienda kutibiwa anaambiwa dawa nenda kanunue mtaani kule. Hivi kioski, hivi duka la mtaani linapata wapi dawa ambayo serikali haiwezi kupata? Kama sio hizo hizo za serikali zimetangulizwa huko. Na wengine wanakuwa wanataka za kwenye duka lao ziuzike, wanafungia hizi kwenye loka, wanaelekeza ukanunue kule wanakojua walikoweka za kwao. Mimi hii michezo naijua. Nilipita wilaya moja, nilipopeleleza nikapewa taarifa na vyanzo vyangu kwamba dawa zipo na wananchi wanaambiwa wakanunue dawa mtaani. Nilipowauliza, ninyi kwa nini mnaambia watu wakanunue dawa mtaani na dawa zipo? Wanasema tulipozipokea zilikuwa zimeandikwa kwa duka la kiwanda, kwa hiyo tumechanganya majina. Mambo ya ajabu kabisa haya. RMO, waambie na wasaidizi wako wote, moja, nunueni dawa zinazohitajika katika maeneo husika. La pili, fuatilia kila hospitali, kila kituo cha afya, kila zahanati. Na nimewaambia wenzetu wa vyombo vya ulinzi na usalama, moja ya eneo la kulifuatilia ni hili. Ijulikane fedha kiasi gani zilipokelewa, zimenunua dawa gani, na hizo dawa zimekwenda wapi. Hatuwezi tukawa na taarifa nzuri kwenye ripoti alafu wananchi kila wakienda hospitalini wanachopata ni kumuona daktari na kwenda maabara. Lifuatilie hilo. Na Mheshimiwa Waziri, nimesema niwe napata taarifa ya jinsi mtiririko huu unavyofanyika. Na kwa kweli tutachukua hatua kali kwa wale watakaokiuka maadili hayo. Kwa hili ni moja ya eneo lingine ambalo nilisema nalisisitiza. Ni sehemu ya kuenzi uwajibikaji ambao Baba wa Taifa alituonesha kwa vitendo. Hivyo hivyo na utekelezaji wa miradi ya maendeleo, fedha za umma. Nimesema na maeneo mengine, fedha za umma, ubora wa miradi. Na nimewaambia TAMISEMI na utumishi wa umma tusisitize hilo, uwajibikaji, rasilimali, utoaji huduma. Nimepita katika baadhi ya maeneo bado wapo wale mchwa mchwa wale, fedha inapelekwa ya miradi ya maendeleo wanagawana. Nilipita wilaya moja nikakuta wamegawana milioni 300. Nilienda wilaya nyingine nikakuta wamegawana milioni 400. Nimeenda sehemu nyingine wamegawana milioni 200, wamenunua vitu vya ovyo ovyo tukutilia tilia ushahidi. Nilimwambia waziri, nilimwambia waziri hawa fukuza wote. Kwanza kamata weka ndani mpaka fedha irudi, baada ya hapo fukuza wote, wala usiwahamishe.
Na mimi niwaambie watumishi mnaofanya kazi nzuri, wala msiingie ubaridi. Msiruhusu wale wavivu, wezi, wazembe wajifiche kwenye mwavuli wa ninyi mnaofanya kazi nzuri. Hatuna ubaya na wanaofanya kazi nzuri. Wapo wanaofanya kazi nzuri. Lakini pia wale wazembe wazembe, wavivu. Mtu uko hospitalini, mgonjwa anafika pale, wewe uko busy una chat na simu tu mpaka ukumbushe, jamani tuna mgonjwa hapo. Haya hatuwezi kuruhusu mambo ya aina hiyo. Sasa nimetolea mifano tu michache michache, lakini ndani ya serikali tutaendelea kuyasimamia haya mambo yote kwa ukubwa wake. Sasa kwa kuwa pia nataka nibakize muda wa kuwasikiliza, mniruhusu niseme jambo moja tu la mwisho.
Msimu huu wa Sabasaba, usiruhusu biashara yako ipoe, kwa sababu Global TV inakupa fursa ya kuchangamsha biashara yako. Okoa hadi 50% ya gharama za matangazo na uwafikie mamilioni ya wateja kupitia vifurushi vyetu maalum vya Sabasaba. Chagua kifurushi chako kuanzia 250,000 hadi milioni 5 tu. Matangazo ya mitandao ya kijamii, Reels, Radio na YouTube pre-rolls, vyote vipo kwa ajili yako. Ofa hii ni kwa msimu huu wa Sabasaba tu. Wahi sasa. Wasiliana nasi kupitia namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Global TV, tunakuza biashara yako.